Baada ya mihangaiko ya bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz ameweza kurudi nchini Tanzania, lakini baada ya kuweza kufika tu moja kwa moja aliweza kulizungumzia swala zima la yeye kuweza kufanya shughuli ya ndoa yake, kwa sababu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi, kweli msanii mkubwa wa Tanzania aweze kufunga tu ndoa ya mkeka bila hata kuweza kufanya sherehe, wakati wasanii wadogo tu nao wanaweza kufanya sherehe. Kwa kweli hichi kitu hatujaweza kukiamini hata kidogo. Sasa msanii wetu leo hii bwana Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kusema kwamba hivi punde ninaweza kuweza kutoa taarifa kuhusiana na sherehe yangu ya ndoa itakayofanyika mwezi huu wa 7 ambao ulioanza. Lakini pia sherehe hiyo itaweza kufanyika mara 9, hivyo naomba watu muweze kukaa tayari kabisa. Lakini pia tuliweza kuona bwana mkubwa ambaye ni Baba Levo kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba bosi wangu anahitaji kufanya sherehe ya kitofauti kidogo, tofauti na ile sherehe aliyoweza kuifanya bwana mkubwa ambaye ni Jux. Sasa sherehe hiyo Baba Levo ameweza kutudosea kwamba inachukua takribani ya pesa bilioni 15. Sasa sijajua ni kweli ama inakuwa vipi, kwa sababu tunamjua vizuri Baba Levo bwana ni mtu ambaye wa maneno mengi. Inaweza ikawa kweli kwa sababu hawa watu wawili Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo, kwa upande wa Baba Levo anasema kwamba wanaongea maneno mengi sana kuhusiana na maisha ya Diamond Platnumz na kazi kiujumla. Sasa huenda Diamond Platnumz kitu hichi ambacho alichoweza kukizungumza Baba Levo, huenda Diamond Platnumz ameweza kukisema hivyo. Lakini pia tukumbuke kwamba bwana mkubwa huyu aliweza kumwaga pesa nyingi sana kwa bwana mkubwa ambaye ni Jux katika sherehe yake. Tuliweza kuona ameweza kutunza milioni 72 kwenye sherehe ya Juma Jux. Hivyo wengi wameweza kufunguka na kusema kwamba kiukweli kwa hiyo bilioni 15 ambayo atakayoweza kuitumia kwenye harusi yake, sioni ajabu kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na hiyo pesa kwa upande wake ni ndogo. Lakini wengi waliweza kufunguka na kusema kwamba Diamond hapa atakuwa katupiga. Kweli yeye kuweza kufanya sherehe ya bilioni 15 kweli kati watu wengi wanalia njaa? Hii nchi ni ngumu sana. Lakini pia kuna wengi ambao waliweza kufunguka na kusema kwamba unafunga ndoa na mwanamke leo, unagharamia masherehe mengi, pesa nyingi unapoteza, mnaishi naye hamdumu hata mwaka mmoja, mmeshapeana talaka. Wabongo bwana, kwani hiyo ndoa ya mkeka ambayo uliweza kufunga bado haijatambulika tu kama umefunga ndoa? Sema hizi pesa tulizokuwa nazo zinatuchanganya sana na kiukweli zitatutoa roho. Ya bwana, mambo yamekuwa mengi. Kuna baadhi ya mashabiki wameweza kutoa ushauri wao kuhusiana na hiyo pesa ambayo aliweza kufunguka bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kuitumia katika sherehe hiyo ambayo atakaweza kuifanya, na yeye ameweza kusema kwamba atafanya sherehe 9. Tuliona Jux aliweza kufanya sherehe 4 hivi, lakini yeye akasema hizo sherehe ni ndogo sana. Kwa upande wangu mimi nitaweza kufanya sherehe 9. Bwana, mambo ni mengi sana. Nikusii tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande huu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.